Benin imefanya uchaguzi wa serikali za mitaa bila kuwa na vyama vikuu vya upinzani, huku maafisa wa serikali wakilazimisha kuendelea na zoezi la upigaji kura licha ya wasiwasi kutokana na janga la korona na wito wa kuchelewesha uchaguzi huo. Wiki hii nchi iliondoa masharti kadhaa yaliyokuwa na lengo la kuzuia kuenea kwa virusi vya korona ambavyo hadi sasa imesababisha watu 339 kuambukizwa na vifo viwili. Hata hivyo, inaonekana kulikuwepo na idadi ndogo kabisa ya watu waliojitokeza kupiga kura hiyo jana Jumapili. Wafuatiliaji waligundua hivyo baada ya kufungwa vituo vya kupigia kura 77 kote nchini. Vyama vya upinzani muhimu vilijikuta tena vimezuiliwa kushiriki kwenye zoezi hilo, na hali hiyo ilisababisha mgombea mkuu wa upinzani Sebastian Ajavon, mfanya biashara anayeishi uhamishoni, kuwasilisha mashtaka mahakamani baada ya kuhukumiwa kifungo kwa makosa ya kujihusisha na dawa za kulevya nchini Benin. Mahakama ya Afrika ya kutetea haki za watu imesema kura zinastahili kuahirishwa kwa sababu hazikuhusisha pande zote. Bunge la Israel limepitisha Jumapili serikali mpya ya umoja ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, hivyo kukamilisha mzozo wa kisiasa uliodumu kwa karibu mwaka mmoja, lakini bado anakabiliwa na kesi inayoanza wiki ijayo kwa tuhuma za rushwa. Uamuzi wake wa kushirikiana madaraka na mpinzani wake wa zamani Benny Gantz unafungua ukurasa mpya kwa ajili ya Netanyahu kuendelea mbele na ahadi yake ya kudhibiti maeneo ya Ukingo wa Magharibi katika ardhi ambayo Wapalestina wanadai kuwa ya kwao. Baada ya uchaguzi mara tatu, hakuna mshindi wa moja kwa moja aliyepatikana. Netanyahu mwenye msimamo wa kiconservative ataendelea kuwa waziri mkuu kwa miezi 18 kabla ya kukabidhi kwa mshirika wake mpya. Gantz, mkuu wa jeshi wa zamani, atakuwa waziri wa ulinzi wa Netanyahu na waziri mkuu msaidizi, nafasi ambayo Netanyahu ataishikilia wakati Gantz atakapochukua madaraka. India imeripoti watu wengine 5,000 walioambukizwa na virusi vya korona, hivyo kuongeza idadi ya nchi nzima kuwa 96,000 ambayo ni kubwa katika bara la Asia. India imeongeza muda wa kutotoka nje na kufunga shughuli kadhaa kama biashara na shule hadi Mei 31 baada ya ghasia zaidi kuzuka baina ya polisi na wahamiaji waliokwama. Shule, maduka na maeneo mengine ya wazi vitaendelea kufungwa ingawa masharti yatalengwa katika maeneo yenye idadi ndogo ya kesi hiyo, ni kwa mujibu wa amri kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani iliyotolewa Jumapili. Hadi sasa India imeripoti zaidi ya kesi nyingi zaidi ya China ambako virusi vilianzia mwishoni mwa mwaka jana, ingawa vifo 2872 vinabaki kuwa chini zaidi ya China iliyokuwa na vifo 4600. Idadi ya vifo Marekani na baadhi ya maeneo ya nchi za Ulaya ni kubwa zaidi. Gari lililokuwa na bomu limelipuka karibu na kambi ya jeshi kwenye mji wa Ghazni, Afghanistan mapema leo asubuhi na kuua takriban watu 7 katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na waasi wa Taliban. Kwa mujibu wa taarifa ya gavana wa jimbo la Ghazni iliyotolewa kupitia msemaji Wahidullah Jumazada, imesema watu 40 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Wakati huo huo, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid katika taarifa yake amesema kundi la waasi limewajibika na shambulizi, huku akidai kuwa dazani za wakuu wa usalama wa taifa wameuawa na kujeruhiwa.